Audhu billahi samii lalim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hayakum wa bayyakum wa jannatu firdausi mathwakum. Ayuha almushahiduna alkiram wasayiduna wasayidat, uhyikum bitahiyya min indillahi almubaraka wa huwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi tunashukuru kupata sauti mzuri hizi za Sheikh Omar Ibn Muhia. Allah mwekee katika mizani yake ya hasanati siku ya Kiyama.
Amin. Amin ya Rabb.
Na hayajaanza leo haya, yalianza siku nyingi tena mbali. Alikuwepo Sayyida Hassan ibn Thabit akimsifu Mtume kwa maneno mazuri, na hakukataza bali alipenda Mtume wa Allah, na tuna haki ya kumhimidi, kumsifu na kumfuata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na sehemu ya kumfuata iko hadithi yake moja ambayo aliipokea Sayyidina Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Sayyidina Sa'id al-Khudri anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yata'awadh min a'yun al-ins wal jinn, falamma nazalat mu'awwidhatayn tarakahuma akhadhahuma wa taraka ma siwahuma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema tabia yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kujikinga na vijicho vya majini na vijicho vya binadamu. Alikuwa akijikinga kwa njia nyingine ambayo haikuelezwa, lakini falamma nazalat muawwidhatain, zilivyoshuka kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, akhadhahuma, akawa sasa anajikinga kwa sura mbili hizi, wataraka siwahuma, na zile njia nyingine alizokuwa akizitumia zikawa zime expire, sasa hazitumii tena. Ni kuonekana kwamba ndugu zangu, hizi muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq na nas, hizi ni munjiati, zinaokoa. Ukiwa umerogezewa na vitu vinakusumbua kichwani mwako, zisome sana hizi. Na kaifia ya utumikaji wake tulioneshwa. Saida Aisha anasema idha shtaka Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa jambo lolote tu akilishtakia, alikuwa yakra bihin muawidhatain. Kwa mfano akipatwa na kichwa kinamuuma, tumbo linamuuma, alikuwa akisoma hizi na akipuliza mara tatu mikononi mwake, afu akipaka. Mpaka akasema Saida Aisha, falamma shtadda waj'uhu sallallahu alayhi wasallam, yale maradhi yake ya kumuondoa duniani yalivyomzidia, akasema Saida Aisha, nikamsomea hizi muawidhatain, kwa sababu ni tabia yake mwenyewe, ili apate kupoa, lakini nikawa napangusa kupitia mikono yake, sababu mikono yake ina utukufu. Kwa hiyo akasoma yeye, lakini ikavivia kwa mikono ya Mtume, akawa anampangusia hivi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inaonekana hata kitoto kikibanwa banwa na homa kisomee sura hizi afu baada ya hapo, wala sio madua mengi mengi, hizi zenyewe hizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akazitumia, ndani yake zina kheri, zina jambo kubwa, na ndio Uislamu unavyotutaka. Tamamu. Na haimaanishi kwamba njia nyingine ni batili, njia zote zinafaa. Na kwa kifupi tu ni pale unapoona mambo yako yamekuwa yamesonga, yamekuwa magumu magumu mazito, basi tambua hizo ni hasad ama ni vijicho, na zinaweza zikawa hasadi za watu au za wanyama wanyama kama au maibilisi au majini. Haya nayo yanahusudu. Kwa hiyo ni kweli jicho linaweza likabadilisha hali, jicho linaweza likamuingiza mtu kaburini, jicho linaweza likamkondesha mtu, jicho linaweza likamdondosha mtu kutoka kwenye mti mpaka chini, lakini jicho linaweza likamwachisha mtu kazi, na alikuwa anafanya kazi, lakini jicho linaweza likamtia mtu umasikini. Mwenyewe anasema kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia kudra za Mwenyezi Mungu, basi ilikuwa ni jicho. Ina maana al-ainu haqq, anasema yeye maneno yote haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jicho ni kweli, aini ni kweli, al-ainu haqq. Na watu katika jamii waelewe hivyo.
Na watafute njia tofauti za kujikinga na macho, na ili macho yasikuone, baadhi ya mambo mazuri kuyaficha ni jambo la wajibu sana. Unaona sasa hata mambo ya kuoa, sau chumba ni jambo zuri, basi lifiche. Lakini unamkuta mtu tu hata biashara haijafunguka anahadithia kila pahala. Unamkuta mtu kanunua matofali tu, tena anasema sasa hivi ndio nipo kwenye linta. Wewe upo kwenye linta wakati hata msingi bado, shekhe wangu. Haya, mara nyingine unatafutia majanga mwenyewe. Kuna watu hapa, da, mimi nina simu za wakubwa, mbona utoboi sasa? Mimi waziri fulani nao namba yake. Ukimtajia mtu kuna shekhe, mimi tunawasiliana sana hiyo. Umeona? Ukitaja zile nini zinaitwa za Sheikh Swaimu, zile kampuni zile taasisi zinazopeleka watu Maka. Umeona? Sijui travel, sijui tauhidi. Mimi naongea nao sana. Hata yule mjumbe wao mweke, mbona uendi sasa Maka? Mbona kila siku anakuacha? Ufichi mambo yako, mambo yafiche. Na kila mtu ana mambo yake. Kwa hiyo ili mambo yatengenekee, kuyapastara ni muhimu sana ili yasitizamwe vibaya. Macho mengine yana hasadi na tunashindwa kuendelea kwa sababu hizo hizo tu. Na utamkuta mtu pia na online yake vizuri tu, sawa, anapata viewers wengi, basi ndo mdomoni. Da, mimi nikiachia kipindi dakika 2 wametafutana. Nafuatilia masharti ya YouTube, mara siku mbili tatu hela haziingii, mara imeibiwa online. Ulikuwa ukiita baba lao, watu wanainyakua kwa sababu ya hasadi. Kwa hiyo mambo mazuri hayatajwi sana, sawa, yanahifadhiwa mambo mazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia na uchumba ni jambo zuri, ufichwe. Sawa, tangazeni ndoa. Waweza ukatangaza usimuoe, wengine wakawahi pia na kadhalika. Sasa kama umeshapatwa na hasadi, kama hujapatwa na hasadi, kinga yake hizo kulukulu mbili zisome. Kama umepatwa na hasadi, kuna njia karibia 6 za kuondosha hasad. Miongoni mwayo, yule hasidi wako wewe uliokuwa mahsudi ni kutawadha maji, kisha akakupa yale maji ukayakoga, inaondosha hasadi. Take 2 ni kusomewa visomo maalum vya hasadi, pia vipo ruqya kwa ajili ya hasadi. Na kwa upande wa mimi pia nimetengeneza mafuta ambayo nikayasomea, ambayo nikachukua na baadhi ya mimea ambayo ni mabruku, sawa, mubarakun fihi, miti ya sidri, ya mkunazi na miti mingine ambavyo inaonyesha vitu vibaya vibaya. Hizi hapa dawa hizi, maneno mafupi tu, hizi hapa inaitwa sihiria shikiyu bukhuri na hii inaitwa sihiria shikiyu masaji. Angalia unavyofanya sasa hizi dawa, matumizi yake. Kwanza zimeandikwa, maana mwingine anzia mbali kule kule kwa comment, zinatumiwaje? Zishaandikwa matumizi yake, how to use, unatumiaje, istimali yake imeandikwa, inasema hivi matumizi ya hii hapa. Kwanza ni tiba inaondosha homa, kwa sababu unafanya kama steaming hii. Unachemsha maji lita 2, shehe wangu, taghli maan, sawa. Ukishachemsha maji yakichemka kwa nguvu, unayatoa yale maji unayaweka chini, then unachukua melakateni 2 spoons, unachukua vijiko viwili vile vya vyakula, unachota cha kwanza unaweka kwenye yale maji, unachota cha pili unaweka kwenye yale maji. Hapo unapunge, hapa utapata faida ya ziada. Dawa nzuri sana. Kisha unachukua gubigubi au blanketi unajifunika. Nisikilize uzuri. Ukiingia pale, tia nia ya kuondosha aini, tia nia ya kuondosha kijicho. Uislamu unazingatiwa na nia, na innamal a'malu binniyat. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa hii miti hii, miti ya mkunazi na vilivyochanganywa ndani yake, uniondoshee yalonipata, niondoshee kijicho, mambo yangu yaende vizuri ya Rabbi. Huku nako ni kuomba Mungu, waja'alna likulli shay'in sababa. Sawa jamani, kila kitu kina salibi zake, kina sababu. Tamamu Nasemaga maneno yangu kila siku, Mwenyezi Mungu kuanziagi namba 1, sawa? Yeye huanza namba 2. Si unaona hata anayeomba kazi Mungu anadili na watu waliokuwa kazini. Kazi yako haina mshahara sana, lakini unafanya kazi kwa bidii, pale Allah ndo atakupa kazi. Sio umelala ndani hata una kazi eti unaomba kazi na unachagua kazi. Fanya kazi yoyote ile.
Sasa namba moja ni hii, choma hizi dawa. Ni kuongezee kitu cha ziada. Kuna baadhi ya wale wanawake wamefanyiwa sihiri, wamerogezewa sehemu zao za siri, ashia kumsima tusi, mumewe akienda afanye kazi. Ukewenza jamani, akienda kwa bi mdogo mambo hayawi mpaka arudi kwa bi mkubwa, na mara nyingine inageuka, akienda kwa bi mkubwa hajiwezi, kwa mdogo kama kawaida. Na hapo sasa ndo watu waanziana dhana, unaona umeoa gumegume lishakuroga, sasa hufanyi kazi. Sasa nikwambieni, kama kweli hiyo sihiri imepita, angalia ule mvuke, chutama mama. Na niongeze hapo hapo positive yake, hata baba yule ambaye anajihisi akitaka kumwendea mkewe ajue ni majini mahaba au washamtaimu washamuweza, vile vitambaa tambaa pia wanavijua, kimoja kimeibiwa tokea siku hiyo, hafanyi kazi. Chutama, usiungue tu, ule mvuke ukuguse huko, unaondosha sihiri. Ni dawa muhimu kweli kweli, yani ni dawa nzuri. Weka nia, Mungu niondoshee. Ninavyokuambia hivi haianzi leo, ishaelezwa mara kadhaa na ina majibu mazuri. Nikuongeze la tatu, hata kama una homa kama typhoid au malaria, pia jifunike ule mwili, ukianza kutokota ule, ile homa inaondoka. Sasa hapa umeweka nia ya hasadi, yale maji unasubiri yakipoa, unaenda nayo, iwe chooni iwe bafuni, haikatazwi. Ukifika pale unayaoga, unatia nia ya kuondosha hasadi pale. Hapa uliondosha kijicho, pale unaenda kuondosha hasadi, sawa eh? Na haya maji ni kujimwagia kwa sababu ni dawa. Kwa hiyo hapo ukimaliza hapo hapo unaweza ukachukua mengine kujisafisha. Hii itumie asubuhi na jioni mpaka iishe. Inshallah Mungu atakuweka sawa. Hata yule mtu ambaye usoni mwake ana mabakabaka, makovu, pengine kwa ajili ya hasadi au mchafuko wa damu au allergy, pia uso wake ainamishe kwenye ule mvuke, ataona aking'ara. Hata yule mtu mwenye vifua vinavyoumauma na mafua makali pia ainamie kwenye mvuke. Dawa ina mambo mengi sana hii. Haya. Lakini wakati huo huo haya mafuta mazuri sana, apake asubuhi, mchana, jioni. Apake asubuhi, atie nia zake za mambo yake, aende shughulini mwake. Mchana apake, hana nafasi basi afanye asubuhi na jioni. Vitoto vinavyolialia na kushtuka pia vile vile vitumiwe dawa hii. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya, tena afya zilizosimama sana. Hivi sasa saa 10:05 tunataka tuswali. Nilitaka nifanye vipindi viwili lakini hichi kimoja naomba kitoshe, ila nkudhukurieni tu jambo moja. Kwa hiyo hizi ni za hasadi. Haya, za pili na za mwisho, chukua hizi alama tano. Hizi alama tano hizi ukiwa nazo mwanamume unakabiliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo la mwanzo kabisa, ukiwa unafanya tendo adhimu la ndoa, lakini katika kufanya kwako lile tendo unakawia, hufiki haraka sana zile safari, na ukifika umechoka sana na usingizi hapo hapo, au usifike kabisa, unaenda Kariakoo tu lakini hufiki. Basi hili ni tatizo, ujue wewe tayari, usijisifu kwamba mimi baba kweli kweli masaa kadhaa. Hilo ni tatizo na mwisho utashindwa kabisa. Na huo ni uchache wa spams accounts, zishakuwa chini ya milioni, zilitakiwa ziwe mpaka milioni 10, utakuta ziko 200 300. Shehe wangu we mgumba, hata mtoto huwezi pata kwa staili hiyo. Mwenyezi Mungu akunusuru wewe pamoja na mimi. Kwa hiyo ipo haja ya kufuatilia afya zetu wazee. Afya ni kitu muhimu, na nikwambie hii ndio heshima ya baba. Heshima ya mwanaume ni kuzalisha na ni kustarehesha. Alama ya pili kwamba wewe ni mgonjwa ni kwenda safari ile, afu ukitaka kugonga hodi tu ufunguliwi, ushazimika. Wanasema unasimama kivivu vivu. Hili ni tatizo. Alama ya tatu ni mtu ambaye uko haraka hatari katika safari hiyo, yaani unaenda kama zile treni za umeme, yaani ukipiga tu start ushafika tayari Kariakoo. Hilo ni tatizo kubwa sana shehe wangu hilo. Alama ya nne Alama ya nne ni kufanya kile kitendo kama wajibu, lakini huna raha. Sawa, unaona haya tu kwamba sasa mwezi unakatika, haya mambo sasa unafanya, lakini nafsi yako hairidhiki, huoni faida yake. Hii ama karibu unakufa sasa hivi. Alama ya tano ni chi kitendo udhuru mwingi, ukifanyi mpaka uombwe, na unachukua wale watoto wako, yule mtoto ndo unamlaza katikati kila siku, visingizio vingi, mimi naumwa, siko sawa. Na kama utajaribu gout, viungo vinauma kweli kweli, yani lazima utafute shehe wangu panado zile au diklopa, aniwekee diklopa, mimi nikifanya mambo haya mguu wote siwezi kwenda kazini. Hiyo ni tatizo, hiyo ni athari hiyo, hizo ni athari hizo. Sasa kama umepata athari hizo, wacha nikupe dawa, sitaki maneno mengi, nimesema nipo nje ya wakati. Nikupe dawa. Dawa ya kwanza nikushauri jitahidi kwanza kula vyakula fresh. Yaani kwa siku ya umia usikose watermelon, batikhun, usikose tikiti maji, hasa zile mbegu zake. Ni muhimu sana vitu hivi. Take two, usikose mauzun, ndizi mbivu, kwa sababu ina vitamini B. Sawa. Kitu cha tatu baba, jitahidi sana jitibu ulcers, madonda ya tumbo. Jitibu BP, pressure, iwe ya kupanda iwe ya kushuka. Jitibu diabetes, amradhu sukar. Sawa. Kwa hiyo jitibu, sawa, amradhu batnia, jitibu qalbun maridh, jitibu amradhu sukar, vidonda vya tumbo jitibu, pressure jitibu, lakini pia na maradhi ya sukari. Huu ni ushauri. Lakini pia epuka kufanya maasi, kwa sababu ukiwa na maasi utaingiwa na jini mahaba. Ukiingiwa na jini mahaba pia utapoteza sifa ya kiume. Kwa hiyo pia mwanamume atakiwa afanye ibada. Hapo hapo epuka kuangalia pilau. Sawa eh? Usiangalie nini? Mshaijua pilau? Maana watu wana halalisha pilau. Sawa eh? Tusiangalie picha chafu. Kwa kifupi, zile nchi ambazo wanawake wao huenda uchi hawana nguvu za kiume, nguvu zao ziko low sana. Kuangalia tupu kunapoteza maarifa, kunapoteza bongo, kunaleta shoti mwilini. Akipita hivi sasa mwanamke mashallah amevaa nikabu, ana zile nini gloves, jaurabun, soksi, haonekani chochote, unaona macho tu. Shai kumuona yule walivyokuwa mroho naye sasa, yani nafsi inakwambia shekhe, yale macho tumeona jicho lile, umeona macho, yani anakuwa na thamani. Na hizi nguo kuwepo ni alama ya Allah. Watu wanatisha ya watu wanatisha, na hasatan pia mwanamke anakuwa mzuri akiwa amejistiri. Hivi sasa akipita mwanamke nusu uchi na akipita alojihifadhi, wewe unamtaka nani? Sawa eh? Kwa hiyo pia kuhifadhi macho, kwa sababu ukiwa unaangalia angalia, unajua mzinzi hana nguvu za kiume, mjue hivyo. Mtu anayekashifu kashifu ovyo hayuko sawa kabisa. Lakini utamdharau mkeo, sababu utaona wenye viwango zaidi pengine. Ukifika nyumbani unaona mimi nililukaga maji nikakanyaga matope, kumbe mke wangu mzee nilikuwa sijaona, kumbe yuko hivi. Lakini kuhifadhi macho kuna faida kubwa. Kwa hiyo hapa kwenye kuhifadhi macho sasa, si macho, watu wanaangalia pilau kwenye mabanda, wanaenda kuangalia pilau kwenye vioo vya simu, mambo machafu machafu, wanapoteza mwelekeo. Ile ni tatizo. Lakini pia ushauri mwingine, usitumie sana halawa halawa hizi, ni vitu vitamu sana, kashata tamu ile ya Zanzibar inaitwa nini? Halwa. Sawa, halwa, chocolate, chocolate. Unamkuta mbaba mifuko imevimba humo, ana chocolate moja kaeka kwenye friji, moja inakuwaje bwana?
Usiwe hivi. Afu usipende kula vyakula vya kike kike sana. Sawa eh? Punguza pia machipsi chipsi, mayai. Sawa eh? Wewe ushai kumuona mzee? Ushai kumuona mzee hata kama amepata pesa eti kaingia hotelini aagiza chips mayai, ushai kumuona? Labda mzee wa Dar es Salaam. Na akikukuta au ukimkuta anakula zile chips, anajishtukia mapema, mbea, kijana, leo nakula vyakula vyenu hivi. Vyakula vyenu wapi? Mwanaume kuna vyakula fresh. Kula komamanga, sawa, kula parachichi, kula asali, kula wanga ile, vitu kama hivyo upate. Kula hizi dawa mbili za Sheikh Osman Maiko hizi pia zitakusaidia sana. Hii inaitwa dhoful jinsia. Ina asali, ina habasoda, ina tangawizi, ina pilipili manga, ina karanga, ina maziwa ya ngamia, ina mambo mengi ndani yake. Hii inasaidia. Hii ina mshushu wa mbuzi ndani yake. Na hizi ukizitumia kwa pamoja, wale watu wenye ishu ya prostate, ngirimaji pia, ile tezi dume, ile kuvimba, basi watu kadhaa wakizitumia hizi mbili zinawasaidia. Kwa hiyo yule mtu ambaye amepata mtihani huu, haijalishi mtihani wake unatokamana na sukari, unatokamana na ulcers, unatokamana na mambo ya kichawi, inshallah hizi mbili akizitumia Allah subhanahu wa ta'ala atampa afya. Tunamwomba Mungu kwa kikao cha leo cha Ijumaa atutibie maradhi ya ndani, kwa sababu kwa kweli ni aibu, na ninavyokuambieni kuna watu wana miaka 6 7 wanaishi tu wakisubiri kufa, na kuna wanawake ambao wanasubira na Mungu awalipe. Na sina maneno ya ziada, nimesema wakati wa sala ushataraddad, ila niseme tu wanawake tuwaombe jambo moja, subira. Kina dada subira, sio baba kafeli leo, siku mbili tu maneno mtaani, mi basi tena, na unaanza kudai talaka. Zama za Amir al-Mu'minin Umar ilikuwa mtu akipatwa na ishu hii basi hupewa japo mwaka ajitibishe, japo mwaka. Hii ni maradhi kama maradhi mengine, na maradhi yakipata tiba hupona. Na yafichwe, isiwe matangazo, usimwambie isipokuwa alo kwa daktari. Na nyie wa baba, pressure unaanza wewe, ndio maana unamvuruga mwenzio kidogo tu, mimi tayari nishakwisha kabisa, mimi sijui itakuwaje. Nyamaza, subiri, mtizame kwanza. Muumini hataki kuhadisia sana mitihani yake na matatizo yake. Hii si katika sunna. Muumini kwamba leo unaumwa kisawasawa na jana, basi akitokea mtu leo ndo unaumwa sana kuliko jana, itakiwa mwambie vice versa, vipi shekhe, hali yako? Ah, wallahi jana ilikuwa kidogo mtihani, lakini leo alhamdulillah. Kumbe leo ndo tight. Ile kathira tulanin, kuugulia na kusumbulia matatizo, wameweka na chuoni sehemu ya kumshtakia Allah, lakini taarifa inaruhusiwa. Mtume alisema ya ruwasa, kichwa, katoa taarifa, lakini sio kuugulia. Kwa hiyo Nabii Allah Ayubu anasema maanana yeye hajai kuugulia. Hiyo haifai. Lakini leo mtu hata maradhi yale ya aibu mtu husema, mimi Sheikh, mwaka huu mimi nakatika ukimwi baba, ukimwi umenitafuna, ukimwi, ukimwi. Basi mtaa mzima hatupumziki, we ukimwi peke yako? Mtihani Allah kaleta. Hasa jambo la kuendesha mchafuko wa tumbo, ili jambo la aibu, ili la kusema hili tena kwa wanaume wenzio. Ambia, Sheikh, jana tumbo lilinishika. Ah, unishindi mimi. Nimefunga injini ya bata Sheikh. Acha hizo bwana. Wanasema noma hiyo. Stara kidogo, haya mambo mengine haya bwana. Unajisifu kuumwa vitu vya aibu bwana. Unajisifu vitu vya aibu. Basi mueleze daktari. Mweleze daktari. Maradhi haya ya ngirimaji, busha, vitu vya kuficha kwa asokuwa daktari. Umeona? Lakini shekhe uko wapi? Ay. Shekhe kilo 300 zimening'inia huku leo, hakutokeki. Hakutokeki. Haya ni maradhi kidogo, ni mitihani, ndio maana hata mitume walikuwa hawapewi ibtilaa ya vitu kama hivi. Kwa hiyo maradhi ni siri, Nabii Allahi Musa mama yake wakati alivyokuwa amempoteza Nabii Musa, asema fa asbaha ummi Musa fuadu ummi Musa farigha. Katika Qasas kule alipambaukiwa asubuhi mama yake Musa kapagawa, lakini kwa mtihani ule alikaribia antubdi bihi laula arrabatna ala qalbiha, alafu mbele litakuna minal mu'minina. Alikaribia aseme nimepoteza mtoto, na angeharibu. Japokuwa kwa Mungu hakuna kuharibu, lakini angeharibu. Akasema tukamdhibiti nafsi yake atulie, ili abakie sifa ya waumini, hawataji matatizo yao. Kwa hiyo akazingwa zingwa asiseme. Mwisho wa yote akawa amesema vipi? Akamwambia waqalat li ukhtihi qussihi, akamwambia dada yake Musa, fuatilia fuatilia kwa siri, pengine ukaona. Waqalat li ukhtihi qussihi fabasurat bihi an junubin. Unaona pia dada yake Musa, fabasurat bihi an junubin wa hum la yashuruna. Kwa mbali akamuona ndugu yake Musa yule, alafu kajificha hata hawajamjua. Pia sio alipofika, jamani wewe mtoto wa kwetu tulikuwa tunajua. Alipofika akaona yule mtoto sawa haramna alaihi almaradhi min qabl, alikuwa hataki kunyonya kila ziwa, yuko sokoni hapo, supermarket hapo. Yule dada akasogea kwa silence ili wasijue. Alafu anaambia hal adullukum ala baitin yakfulunahu, wakashtuka. Ambia nikwambieni kwenye nyumba ambayo huyu mtoto akifika sasa hivi ananyonya. Wakasema ala, huyu vipi? Au ndo kwa mama yake mtoto nini? Akawapoteza, sema wahum lahu nasihun. Akampamba pamba mama yake. Hapana, sio mama yake, ila huyo mdada ninayekuonesheni wa kumnyonyesha huyu mtoto kifua chake kinanukia nukia. Wahum lahu nasihun, na watakuwa wanamnasihi, wanampa nasaha Musa. Mtoto mdogo hana nasaha, yani watakuwa wanamwimbia zile nyimbo za kitoto, si unajua wanawake chui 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 chui, yani ndio hivyo, mtoto anatulizana, fanya mchezo na mama nini, yani anatafsiri mpaka vilio vile vya watoto, anaenda naye sawa, na akinyamaza tu mwamba anaanza kulia huko. Basi huyu mama anajua, tupeleke. Ndio pale faradadnahu ila ummihi kay takarra ainuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqqun walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Walificha. Kwa hiyo na sisi wa baba, ili tusiwapagawishe wake zetu, usianze kumwambia mimi mtihani umeshanipata. Sikilizia kwanza, hawana neno wanawake. Na nyewe wanawake, mkiona hii issue imetokea, tufanyeni subira ndani ya mwaka. Ila wale wa baba ninaowalaumu, mke mwenyewe anasema mume wangu amepata tatizo hili lakini hataki tiba, au anaona aibu, hataki kwenda kuleta dawa, na ukimletea dawa hanywi. Alafu mimi nawashangaa sana baadhi ya wababa. Shekhe, nataka zofu jinsia bwana, nina matatizo haya. Inshallah itakusaidia. Unajua anaulizaje? Haina madhara. We mwenyewe una madhara hapo. Unataka madhara gani tena? We tayari una madhara hapo. Si ushakufa tayari? Haina madhara. Sasa ikiwa na madhara utauziwa tena au utapatiwa tena. Na hili jambo nawakaribisha watu kwangu, sawa? Manake watu wakija hapa utafikiri haja kununua bange. Shehe jambo lakini za siku, shekhe wewe mawaidha yako da hasemi. Mwisho ambie utakazo jinsi. Umejua bana, umejua. Fanya kama pili. Hapana bana. Wewe ukija tu si tushajua. Sawa eh? Kuna gari fulani siisemi sana, naipenda sana. Basi kila ikija watu wajua Sheikh Osman nikafanyaje, gari imekuja kumkamata nini? Hiyo ikija kila saa tinted kama nusu saa hivi washuke, angalia amna anaingia. Amna, unakuwa huru. Si unaona hata zile dawa za kihospitalini zile wenyewe wanaziita spidi, si mnazijua? Basi mtu akifika pale kwa dokta atahangaika, dokta vipi? Salama. Kaka wewe unjui utaka dawa? Nataka zile. Haya ni maradhi.
Haya ni maradhi, na sisi tumeandaa utaratibu mzuri. Ukija Sheikh Abdallah, Sheikh Omar Muia hatojua umekuja kuchukua nini. Kwa hiyo usipate shida sana, usipate shida. Na hizi ni sehemu za huduma, na hizi ni sehemu za huduma. Na mara nyingine unaweza ukapiga mara kapokea mwanamke, unasema tu na shida kidogo, naweza kumpata mwanaume shida yangu, basi tushajua hapo. Sawa, sio alo, pole nimekosea namba, basi baadaye. Hapana. Sawa, hapana vitu kama hivi. Kwa hiyo tupeane udhuru wa kujitibisha kidogo na tusikae hivi hivi. Na wale wengine ambao hawajapatwa na tatizo hili, ukimuona mwenzio ananyoa, we tia maji, tuanze kujiandaandaa kwa kutumia vyakula freshi namna kama hii. Lakini nimalizie moja tu la mwisho. Ukitaka pia, japo hili litaudhi, ukitaka pia ongezeke nguvu za kiume, ongeza mke shehe wangu. Ongeza mke watatu na wanne, inshallah utakuwa madhubuti kweli kweli. Pia hiyo inasaidia. Unajua haya mambo ni kama riziki, hamwezi kunielewa. Lakini kama unavyoona, ukipata watoto Allah anakuongezea riziki, ukipata mke Allah anakuongezea. Kwa hiyo hili jambo tuoe, kwa sababu wanawake wana haja ya kuolewa. Mimi nishakutana na mabinti kibao wasema, shekhe, ukipata mchumba niambie. Na mpaka hivi sasa nao hivi wamejaa. Sawa? Na yuko binti mmoja, kama mtamnusuru Allah atakupeni kila la kheri. Kwanza kabisa amesoma, anaongea Kiingereza hatari. Sawa? Ila ni raia wa Kenya. Alafu pia anagonga Kiarabu hatari, alafu ni mcha Mungu. Sawa, ni mwalimu maeneo yale akipata yale. Hizo swala za usiku kama kawaida. Sawa? Nani na nani yupo tayari? Bado sijaongea vizuri sifa zake. Kwanza ni mwalimu, anasomesha. Anasomesha nasari. Shekhe anasomesha, anasema mshahara wake ngapi? Kama 900,000 hivi. Kama 900,000 hivi. Sawa? Hata ukucha uone. Sawa? Na ni mcha Mungu kwa wale mambo ya nje. Sawa? Shida yake anataka mume tu wa kuamiliana naye. Yeye kuhusiana na mambo ya riziki hana shida. Na kama hauna kazi, inshallah anaweza akakulea. Nani na nani yupo tayari? Ila tatizo lake ni hili, si unajua watu wakamilikaji. Tatizo lake ni hili, ana miaka 63. Fadhlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salin, walhamdulillah.